Hakuthibitisha mahali, anasema hiyo ni maneno yake. Na ijapokuwa Qur'ani inasema Waislamu wanaweza somewa hata gazeti 17:10 Qur'ani nipigie maelezo yake. Achana hata na tafsiri, hata gazeti mimi nikikusomea wewe kubali. Sisi ndio walimu. 17:10.
17:10.
Nipe maelezo yake.
17:10 maelezo yake.
Ndio.
Maelezo ya 10. Maelezo ya 10 iko ya 11.
Mwingine hapa ananiita mwenda wazimu kwa ajili amechomwa. Mimi matusi sijali, mimi na Kristo hadi kaburini. Unanitusi hapa lakini mbinguni uzima wa milele. Mwalimu wangu asinipotezee muda, nipee 23 23 ndio 42:10.
Hey. 42:10. 42:10 inasema hivi.
Ndio.
42:10 kitabu cha Qur'ani.
Harakisha mwalimu wangu.
Na mkihitilafiana katika jambo lolote.
Qur'ani inasema Waislamu mkikhtalifiana katika jambo lolote.
Haya tunaambiwa kila siku.
Sasa maelezo yanasema haya, Waislamu munaambiwa kila siku na kusikia hakuna.
Na kusikia hakuna. Kuwa ikitokea hitilafu
Kuwa ikitokea jambo ambalo hamuelewani
baina ya watu kwa hili nafaa na hili halifai,
baina ya watu kuwa hili linafaa na hili halifai, jambo la kwanza inatazama Allah amesema nini au mtume amesema nini.
itazamwe Mwenyezi Mungu anasema nini au mtume anasema nini. Ni mwito hiyo la Mungu kama liko
Ufuate la Mungu kama liko au la mtume ikiwa hapana.
au la mtume ikiwa hapana la Mungu. Ikiwa yote hapana,
Ikiwa sasa yote hakuna, hata gazeti tu mnakubali, hata kwa ishara, hata nikikwambia dalili ni hiyo hewa unakubali.
hata kwa ishara tu unafuata hata gazeti.
Kuna mtu hapa jana alisema, oh, mimi ni mwalimu kikama, lakini Kiarabu hajui, sijui anafundisha nini.
Hata Qur'ani imewashinda ya Kiarabu.
Mwalimu wangu 23:52 kitabu ni cha Luka.
Inasema
Uislamu bila Kiarabu si Uislamu.
mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka kaburini.
akataka apewe mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga zada ya kitani, akaweka kaburini.
Tulia. Swali yangu, je, Waislamu hivi munaweka mtu ama mnafunga mtu sanda aliyelala ama aliyekufa?
Maana hapa Yesu
Waislamu munafunga mtu sanda aliye hai ama aliyekufa?
maana Yesu alifungwa
Dakika zangu ziko mwalimu. Yesu alifungwa sanda akawekwa kaburini.
sanda
3:55 Qur'ani, nimalizie hapo ili mwenye atakayekuja Wakristo mtasikiliza vizuri, kuwa atapiga mdomo ama atajibu. Swali ni jibu ni kwako, maana najua haatajibu hadi kiyama.
pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Sasa idh
ewe Isa,
qala Allahu ya Isa
mimi nitakufisha
inni mutawaffika
na kunyanyua kwangu.
wa rafiuka ilayya. Hapa kuna mambo mawili. Neno la kwanza ni tawafa, neno la pili ni rafa. Waislamu wangapi wanaamini Yesu kanyakuliwa kwenda mbinguni? Waislamu wangapi wanaamini? Oh, kumbe wote hawaamini. Waislamu wote wanaamini Yesu kanyakuliwa kwenda wapi? Lakini kauli ya Allah ilikuwa kwanza afanye nini?
Amuoe, amunyanyue,
Kisha afanye nini? Sasa Waislamu wanabadilisha aya, wanasema alinyakuliwa atakuja kufa. Hiyo ni uongo.
na hawana andiko,
Na hakuna hata aya moja katika Qur'ani inasema Yesu atakuja kufa.
ni mdomo kafu kafu.
Hakuna.
Sorry, ameshamaliza.
Dakika zangu zimekwisha. Je, Waislamu munafunga mtu sanda aliye hai ama aliyekufa? Wabillahi tawfiq.
Haya, nafikiri swali nyote mmeelewa, kwa sababu mada ni kufa kwa Yesu, uthibitisho wa kufa na kufufuka kwa Yesu. Sasa kizaazaa hiki, kwa sababu Waislamu wana dukuduku, ndio imebidi mwalimu aende mbali zaidi mpaka aulize, je, mtu anafungua sanda kama ameamka usingizini? Sijui kama wangapi wamefungua sanda asubuhi wakiwa wameamka, mimi sijui. Sasa ndugu yangu Sasaka ama sijui nani mwenyekiti, wewe utajua nani ambaye atakuja kujibu.
Sawa kabisa. Mbona mna wasiwasi? Hapa mumeambiwa hakuna Manchester wala Arsenali.
Sikiliza maandiko, wacha kupiga kelele. Wapiga kelele ya nini? Si usikize tu, sikiza tu, kwa sababu maandiko yanatembea vizuri. Naye huyu hata akizungumza Kiarabu, Waarabu hata wako Waarabu hapa, wako Waarabu, watoto wao wanaongea Kiarabu na wanaenda madrasa hawajajua Qurani, wanafundishwa na wanaongea Kiarabu. Hiyo Kiarabu ni lugha kama vile tunaongea Kiswahili, tunaongea Kiingereza. Kwa hivyo usipandishe ukaona kama kuongea kwako Kiarabu ndio unajua Qurani. Hiyo isiwatishie. Hiyo ni lugha tu. Hata mimi naweza kuongea Kichina. Nani anaongea Kichina hapa tuongee? Nani anaongea Kichina? Tao Chenjija. Chenchi. Mashika kwanya. Kancho wa aditi. Taki kwa aji. Hechi ni nyocheka. Nimekwambia nini? Nimekwambia nini? Siku hizi tunasoma lugha zote. Wajamani hapa wako vijana hapa wanajua Germany. Wanaongea Germany. Kwa hivyo lugha haitishi. Maandiko ndio inatakikana. Kwa hivyo mwalimu wangu Sasaka, njoo uwaeleze wasione hati ile lugha mtawafika sijui nini.
Alafu umpatie yeye, ukienda kusoma umpatie yeye.
We msomaji ni mtoto wa jana. Sasa unashinda mashehe hata waliotafsiri, waliosoma na walioko ma university saa hii.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafurahi sana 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 kwa sababu swali yangu ambayo nimeuliza hapa, Ndacha ameupiga mbavu na akaitokea mara moja, kwa sababu jibu yake angejibu tu basi msalaba ungeonekana hauna faida. Ndacha swali yangu ameipiga mbavu akaikimbia. Nimesema hivi, Biblia inasema upande wa mwili wa asili ufufuliwa mwili wa kiroho. Hiyo ni sheria ya Biblia, pengine iende kinyume sasa. Ndacha alipokuja amekuja na andiko, ina maana alifufuliwa kwa ile mwili wake wa kawaida, ina maana hakufa. Angekufa angefufuka mwili wa kiroho, kwa maana sheria ya Biblia, upande wa mwili wa asili ufufuliwa mwili wa kiroho. Kwa nini? Nipigie kitabu Ndacha, pole sana, 24:13 kitabu cha Luka. Nilikuwa nimekuwekea nyundo, sikiza vizuri.
24:13 kitabu ni cha Luka inasema,
Naomba Mkristo mwenye kuwa na makini na maandiko, sio fujo. Mwenye kuwa na akili na maandiko, fuatilia andiko hiyo. Upande wa mwili wa asili ufufuliwa mwili wa kiroho. Yesu amekuja na mwili wake wa kiroho. Imekuwaje amepinga Biblia? Akuja na mwili wa kiroho? Twende wewe.
Natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali ya Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Ehe. Asante. Asante. Ehe.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao
Hao watu wawili walikuwa wakiongea wao kwa wao.
habari za mambo yale yote yaliyotukia.
Yaliyotokea wapi?
Ikawa katika mazungumzo na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia
Na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia.
akaandamana nao.
Wakawa Yesu ni watatu sasa, watu wawili, Yesu akawa anaandamana na wao. Ehe.
Macho yao yakafumbwa yasimtambue.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Akawaambia,
Yesu akawaambia wale watu wawili,
ni maneno gani haya mnayosemezana
mnaenda mnaongea nini barabarani nyinyi watu wawili?
hivi mnapotembea?
Tuende haraka haraka, msomaji.
Wakasimama wakakunja nyuso zao.
Wakasima wakashangaa, naye huyu ametoka wapi? Ehe.
Akajibu mmoja wao,
Akajibu mmoja wao akamwambia Yesu,
jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu,
ehe, twende. Je, wewe ni mgeni sana katika nchi ya Yerusalemu, hata hujui?
hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi?
Ehe, twende.
Akawauliza, mambo gani?
Mambo gani? Twende.
Wakamwambia, mambo ya Yesu Mnazareti,
Mambo ya Yesu Mnazareti, aliyekuwa mtu nabii
aliyekuwa mtu nabii Mwenye uwezo katika kutenda
Mwenye uwezo katika kutenda.
na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi ya wakuu na makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha.
Asante. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Allah. Hapo Yesu anaongea na wao, anawaambia ati mnaongea kuhusu nini? Yesu aliuawa, na mwenye kuuliza ni Yesu. Waislamu takbir. Yaani Yesu, hao watu wawili wanasema Yesu ameuawa akasulubishwa, na mwenye kuuliza ni Yesu mwenyewe. Maliza.
Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakaye wakomboa wa Israeli.
Hey. Ehe. Sasa hao wanamwambia Yesu, tulikuwa najua kwamba huyo Yesu huyo atakuja kuwakomboa Waisraeli. Wanamwambia Yesu, lakini hata hawana habari, macho yao imefumbwa wasimtambue. Ndio Qur'an inasema hawakumuua wala hawakumsalibu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ya kwamba Nabii Isa. Qur'an sura ya 4 aya 158 ndio jawabu yako ya kafiri murtad. Twende.
457 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Twende. Now, na kwa ajili ya kusema kwao, asante, asante. Walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa, na kwa hakika
Na kwa hakika wale waliohtalifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo.
ndiyo. Ehe, enda 58.
58 nasema, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Now, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye